Maombi, na kama tulivyozungumza wakati mwingine ni kwamba kwa kweli ni dondoo fulani za kutusaidia kutuinua katika maisha yetu ya maombi. Tunafahamu vizuri kwamba Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo yeye mwenyewe aliomba. Na kwa hiyo siku ya kwanza, kipindi cha kwanza tuliposema karibu tuombe, kwa kweli ilikuwa si kwa ajili ya kualika kwa kitu tu cha kawaida, lakini maombi ndiyo mkono wa kushikia upanga wa Roho. Na mnajua wote kwamba upanga wa Roho ndio silaha peke yake tuliyopewa ya kumshughulikia adui. Amen. Amen. Kwa hiyo tulisema karibu tuombe, lakini tukaangalia kwa ufupi sana kwamba katika kuomba kuna mambo muhimu ya kuelewa. Kama tunavyosoma kwamba Mungu wetu yeye kabla hata hatujaomba yeye amekwisha kujibu, kwa sababu anajua sana tunayohitaji na hata yale ambayo tunayaomba. Sasa kwa nini tuombe? Tukasema kwanza, maombi yanaleta mahusiano. Tunapokaa na kumwomba Mungu, tunapokuwa tunazungumza naye, mawasiliano yetu yanaimarisha sana mahusiano yetu. Na kwa hiyo tunaweza tukazungumza tukawa na uhakika anatusikia, na akazungumza tukawa na uhakika tuliyemsikia ni yeye. Hii ni privilege, ni upendeleo ambao hautokani na dini. Sio kwa sababu sisi ni wa Pentecost, sio kwa sababu sisi ni dini yoyote, weka pale Kristo au dhehebu lolote, lakini kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Na sisi kuwa wana wa Mungu sio uchaguzi wetu sisi, ni uchaguzi wa Mungu mwenyewe, maana tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na kwa hiyo ni vyema sana kumjua na kuelewa anapozungumza. Tukasema siku ya pili kwamba tunapotembea katika neno la Mungu na katika ahadi zake, tuna uhakika wa majibu yetu. Tukaona jinsi ambavyo inaweza ikabadilisha maombi yetu, kwa sababu tutaomba kwa uhakika. Hata maneno yetu yatakuwa sio kama mtu ambaye ni omba omba, lakini ni mtu anayezungumza na Baba. Unajua, kama kwa mfano watoto wangu, sasa siishi na mtoto yeyote, lakini kama kwa mfano wana shida, mtoto ana shida na baba pale nyumbani, alafu akaja akamwomba baba au mama kwamba baba, naomba leo unipatie chakula cha mchana. Yaani as if kama asiposema hivyo hatahesabiwa katika chakula kile. Sasa baba au mama kama mzazi wanajua kwamba mtoto anahitaji kula, anahitaji kuvaa, anahitaji mambo yote ya muhimu, na ni jukumu lao wao. Na Baba yetu wa mbinguni hali kadhalika anatuuliza akitupa changamoto, anasema hebu waangalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawavuni, lakini mbona hawana shida? Hebu yatafakarini maua ya kondeni ambayo yakatika yananyauka, maana hayana value kubwa kama nyinyi, lakini yanavikwa vizuri kuliko hata wafalme waliovaa vizuri katika historia. Katika maana ya kwamba Mungu yeye alikwisha kuamuru baraka, alikwisha kuamuru wingi kwa ajili yetu. Na kwa hiyo tukijua, hata maombi yetu yatakuwa tofauti, kwa sababu tutajua kwa nini tunaomba na kwa nini tunataka tupewe. Na mahusiano yetu na yeye yatakuwa ni kitu chenye nguvu zaidi, kama alivyosema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Sasa duniani tunapotembea kama Wakristo, kama wana wa Mungu, sisi ni wanadamu wa kawaida, hatuna tofauti na mwanadamu mwingine yeyote, isipokuwa ukweli kwamba sisi sio watu wa dunia hii. Na kule kutokuwa watu wa dunia hii kunatupa mambo mengi mengi mno katika ulimwengu wa roho, kama anavyosema Paulo kwa Waefeso kwamba Baba yeye ametubariki sisi kwa baraka zote za rohoni. Tena alitufahamu na akatupangia hivyo, na akatupangia kwamba tuwe wanawe toka hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunapita katika mambo mbalimbali ya kawaida ya maisha, na niseme ukiwa mwanadamu ukipatwa na shida usione kama ni jambo la ajabu. Yakobo anatukumbusha, furahini mnapoangukia katika majaribu mbalimbali, kwa sababu ni mambo ya kawaida. Lakini vema tuwe na akili ya kiroho, spiritual intelligence, tuelewe mambo yanavyofanya katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wakati mwingine tumeona vitu vikiharibika na tumedhani au kufikiria kwamba haya ni mambo ya kawaida ya dunia hii, kwa sababu yanatokea. Kwa hiyo unaweza ukakutana na changamoto katika biashara, ukakutana na changamoto ofisini kwako, ukakutana na changamoto kwenye ndoa yako, ukakutana na changamoto kwenye huduma yako, na ukajaza kama vile haya ni mambo ya kawaida, ukaanza kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo hata kumbe yalikuwa ni nje kabisa ya mpango wa Mungu kwako kwa wakati huo. Hakuwa anataka kukufundisha somo hilo, lakini wewe mwenyewe umelichukua, ukachukua mtihani, unafanya test ambayo haikutoka kwa mwalimu sahihi. Kwa sababu pamoja na mambo yote ni vizuri tuelewe kwamba duniani yupo adui ambaye kila wakati anatupinga, tena mara nyingi zaidi kuliko yale yanayotutokea ambayo yamekubalika, yameruhusiwa kwa ajili ya kutujengea msingi wa imani. Kwa sababu kuna mambo, kuna utawala ambao tunapambana nao na haupo katika ulimwengu unaoonekana na macho, upo katika ulimwengu usioonekana. Na kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa vitu hivi, na ili tuweze kushinda, ili tuweze kuishi katika viwango ambavyo Mungu ametukusudia, ili tuweze kuishi katika nafasi ambayo Mungu mwenyewe ametukusudia. Sasa hili linahitaji sana kuwa na uwezo wa kupambanua roho, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo na anaishi na sisi na anaishi ndani yetu. Na kwa hiyo unapopambana na kitu unaweza ukajua kabisa kwamba hiki ni kamtihani tu, ni katesti, lakini hiki kwa kweli ni adui amesimama kujaribu kunipinga. Hapo ndio tunapokuja kwenye fundisho letu la leo la maombi ya mapambano. Tunaposema maombi ya mapambano, si kweli kwamba ni kama watu wanavyofikiria kwamba sasa tutavaa gloves, tutavaa za kiroho isiyo za kimwili. Sisi zamani tulipokuwa tunakuwa, tulikuwa na fujo nyingi kuliko nyinyi wa sasa hivi. Ingawaje kweli wakati mwingine tunawalaumu, tunasema mna fujo sana, lakini sisi tulikuwa na fujo. Yaani kama tumeingia kwenye darasa lenye mabenchi ya madogo madogo, kila mtu aliyeko nje tajua walokole kwenye maombi, kwa sababu kitakachosikia kwa sauti kubwa zaidi ni mabenchi kuliko sauti. Maana mtu akilishika lile akianza kuomba katika jina la Yesu Baba, sijui, yani utafikiri kwamba yani anapolikwaruza ile kiki ndio maombi yanasikika vizuri, na hasa akiwa kwenye mapambano bwana, kwa kweli kama ni furniture mbovu mbovu, inawezekana hata mkapata hasara. Sasa lakini sio hivyo, maana Biblia inatufundisha katika kitabu cha Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 tofauti kidogo. Na leo nataka tuelewe maana ya maneno yale ambayo tumeyazoea sana, tunafahamu sana, na kwa kweli nashukuru sababu kwa kanisa la DIC najua nguvu yenu katika maombi na katika maombi ya mapambano. Lakini nataka tujiongeze kidogo, tusifikirie kwamba mapambano yako katika scale ya kawaida. Hapana.
Yako katika viwango vya juu sana, na wakati mwingine huwezi hata kuyagundua kirahisi. Mimi moja ya vitu ambavyo nimefundishwa na mke wangu katika imani ni swala la kutokupuuzia chochote, kwa sababu kila wakati na mimi nilikuwa nimpuuzia, si unajua yani si unakuwa na imani alafu kama vile unasema huyu shetani hata kama akija, actually sina haja hata ya kumkemea kwa sababu atanifanya nini after all. Lakini kwa kweli nimejifundisha vitu ambavyo vimenisaidia, sio kwa wiki moja au mwezi mmoja, na ningelipenda tujifundishe hivyo ili tuweze kufanya kwa usahihi. Simaanishi kwamba kila unapotembea wewe unatembea umekunja ngumi ya kiroho kwa sababu unafikiria kwamba adui anaweza katokea kushoto au kulia. Hapana, lakini ni vizuri kuwa aware kwamba anaweza katokea upande wowote wakati wowote. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo amenifundisha kwamba kitu chochote ambacho una uhakika nacho wewe kifunge tu na kukemea katika jina la Yesu, kwa sababu huelewi wakati mwingi katika ulimwengu wa roho ni nini kinachokuja. Waefeso 6 mlango wa 6, waraka wa Paulo kwa Efeso mlango wa 6, nitasoma kuanzia mstari wa 10 na kufafanua. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anapozungumza na Waefeso, Paulo ana uhakika wa mambo mawili. Kwanza, ana uhakika watu hawa ni hodari. Umesha kumuona mtu hodari? Mtu hodari ni mtu mwenye uwezo wa kutenda katika maana ya skills, ujuzi, na anafanya kwa usahihi. Kwa hiyo watu hawa katika maisha yao ya kiroho walikuwa sio watu wavivu, walikuwa sio watu wa kulala, walikuwa sio watu wa kutokujua kinachoendelea, na walikuwa ni watu hodari. Kama ni katika maombi, walikuwa watu hodari, na ndiyo maana anazungumza nao kwamba wazidi kuwa hodari, kwa sababu tayari alikuwa anawajua kwamba ni watu hodari. Kwa maneno mengine, swala analotaka kulizungumza sio swala linalowahusu watu fulani tu, linatuhusu wote, washirika, wazee wa kanisa, wachungaji, maaskofu. Swala hili ni swala la msingi katika imani na katika kazi Bwana Yesu aliyotuachia. Anasema hatimaye muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sasa ukisoma kwenye tafsiri nyingine, neno hili halisomeki sana kama linavyosomeka katika Kiswahili. Linasomeka hatimaye muwe na nguvu katika Bwana. Amen. Hatimaye muwe na nguvu katika Bwana na katika nguvu zake. Yaani katika maneno mengine, muwe na nguvu katika Bwana, maana muwe watu wenye uwezo, lakini ndani ya Bwana, katika maana ya vile tulivyo ndani ya Bwana, muonekane kwamba nyinyi ni watu wenye nguvu, sio watu wadhaifu, sio watu wanyonge, na muendelee kuwa hodari katika hilo na katika uwezo wa nguvu zake, katika maana ya katika kiwango kile Mungu atendacho kazi ndani yenu. Mungu huyu anayefanya kazi ndani yetu ndio Mungu wa Danieli, ndio Mungu wa Musa, ndio Mungu wa Eliya. Haleluya, amen. Kwa hiyo nguvu ile iliyokuwa kwa wapendwa wale ipo ndani yetu na kuzidi. Tofauti ya sisi na wao ni kutambua au kujitambua na kuitumia. Tuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kubadilisha mambo mengi. Sijui ni wangapi wameshasikia mambo ya watu wa dunia hii, kwamba wakati mwingine wanapokwama kwenye mambo yao wanakwenda kwa watu ambao tumeshazoea wanaitwa wataalamu. Maana yake wanao uwezo wa kuaffect, wa kuathiri mambo fulani katika ulimwengu wa roho na yakadhihirika katika ulimwengu wa mwili.
Sasa hicho ni kitu dhahiri, kwa sababu hiyo ni nguvu na hakuna haja ya kuipinga, kwa sababu wale wachawi wa Farao walitengeneza nyoka kama Musa. Wakina Elima walisimama na kujaribu kufanya uchawi wao. Kina Simoni mchawi kule Filipi, kule Samaria, alifanya uchawi wake mpaka mji mzima wakamuadmire na akawa mtu maarufu. Kwa hiyo kuna mamlaka, kuna nguvu katika ulimwengu mwingine ambao unajulikana maarufu kama ulimwengu wa giza. Sisi katika upande wetu kama wana wa nuru tunayo nguvu tena ziada, maana neno la Mungu linasema aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Kwa hiyo haisemi hana uwezo, haisemi hana nguvu, haisemi ukae ubweteke, lakini unao uwezo maradufu wa kuweza wewe kuathiri mambo katika ulimwengu wa roho na yakadhihirika katika ulimwengu wa mwili. Tofauti ni nani anatumia uwezo wake. Kwa tunapozungumzia juu ya mapambano, tunazungumza juu ya kitu halisi ambacho sisi kama kanisa tunapaswa kusimama, kwa sababu sisi tunao uweza wa kuweza kuathiri mambo haya. Wakati mwingine huwa wanafanya kama vile utani. Nakumbuka tulipohamia sisi pale tunapokaa, kulikuwa na vituko vingi sana. Mtoto mmoja tulikaa naye akatueleza jinsi ambavyo usiku watu wanafungwa na wanatembezwa kama treni kwenda kwenye bwawa fulani liko pale karibu na nyumbani. Sasa hivi limeshakauka kwa sababu sasa maombi mambo hayawezi kukaa, yanakauka. Lakini walivyokuwa wanaingia kwenda kwenye miji iliyoko huko chini, na alikuwa anatueleza watu wanaofanya, nafikiri naye alikuwa ameshakwenda. Unamkumbuka mambo ya sitini na sisi tulimchukua, tulikuwa kijana mdogo, kwa hiyo alikuwa huru sana kutueleza vitu vingi. Lakini pale tulipokaa, kwanza tulikuwa na waganga watatu walikuwa wametutizama hivi, ndio walikuwa wa kwanza kuwahamisha. Pili, tukapata hadithi ya majini mawili yanayokaa kwenye kile kijito waliokuwa pale nyumbani kilicho mbele yetu, na wale walikuwa wanasababisha ajali barabara ya Mandela, na zilikuwa ni nyingi kwa kweli na hazina sababu. Inaweza ikaja daladala tukaanguka katikati ya barabara. Tulipouliza ndio wakatueleza, sababu watu hawajui nyinyi ni nani. Wakasema pale, hapa kwenye huu mto mnaokaa hapa sio pazuri, kuna majini mawili la kike na la kiume ndio wanaosababisha ajali. Sema sasa tuhame sisi au wahame wao? Na uhakika walishahama miaka mingi sana, kwa sababu ajali zilisizi kutokea pale. Haleluya! Waganga wale wachawi walihama, na wachawi wengine waliokuwa maarufu karibu na sisi waliokoka, kwa sababu kuna vitu fulani katika ulimwengu wa roho ambavyo wakati mwingine sisi kwa sababu tunatembea katika imani na hatuvioni hivi, na wakati mwingine hatuvioni katika imani, tunakuwa kama vile havipo. Sasa anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Na uhodari ni pamoja na kuelewa. Unapoomba, unapofight, you must see. Unapopigana lazima uone. Ndio maana kule jeshini wanatumia rada na vitu kama hivi. Unapotaka kupiga ndege ya adui, huangalii hewani hivi, zinakimbia mbio kuliko unavyoweza kuona. Kwa lazima uwe na rada ya kutizamia, na sisi tunayo rada inayoshinda rada zote. Haleluya! Roho Mtakatifu juu yetu anaweza kaona mbinu zote, anaweza kaona vita zote. Sasa Biblia inasema mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu, zote za Mungu, sio zetu, lakini vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza. Najua maneno ya Biblia ni maneno mazuri kweli. Ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, ili muweze kupata uwezo wa kushindana na kushinda. Haleluya! Ili muweze kupata uwezo, vaeni silaha zote za Mungu. Maana kama ukimisi moja kuna shida, kama ukimisi moja kuna matatizo. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kushinda katika mashindano yaliyowekwa mbele yenu.
Siku za leo niseme tu, watu wengi sana hata katika kanisa wanaogopa vitu vinavyohusiana na nguvu za giza. Yaani kama ikiwa ni wanga wanakuja nyumbani au mapaka yanalia, kwenye mikoa mingine kuna mafisi yanalia usiku na kuwa shida. Lakini wakati mwingine hata wanapata shida wanapowaza kwamba labda katika kanisa kama hivi wapo wajumbe wa Ibilisi. Ngoja nikueleze kitu kimoja. Utapata shida kama huna uwezo. Lakini kama una uwezo na unayo macho, huwezi kupata shida. Wala huwezi kuhangaishana na mwanadamu kwa sababu unamjua adui yako na una uweza juu yake. Tunao uweza, tunazo nguvu nyingi. Na hata kama kwa mfano kukiwa na mchezo mchezo, it's just a matter of time, ni muda tu. Wakati mwingine Mungu ni wa rehema sana, ni wa huruma sana. Kwa hiyo kwa mtu wa Mungu anayejitambua na mwenye nguvu, hana mashaka yoyote. Kwa sababu hata kama ni kulishwa vitu vya, tumelishwa vitu mpaka watu wakati mwingine wanakuja kukiri kwamba tulikuwa tunawalisha hiki na hiki na hiki, lakini mbona bado tuko madhabahuni tunahubiri na bado moto uko pale pale. Haleluya, amen. Si imeandikwa mtakula vitu vya kufisha na wala havitawadhuru? Kwani lile neno limekuwa kweli kwa upande fulani na sio kweli kwa mambo mengine? Kwa hiyo wanaweza wakaja wale majirani, kama ni majirani, wakakuroga, wakaroga mifugo yako, wakaroga mpaka hata gari yako. Lakini kama unajua, na Mungu huwa anaruhusu wakati mwingine ili tukujengea msuli wa imani, msuli wa mapambano, lakini si kwa sababu wana uwezo wote juu yako. Amina. Na adui anapambana sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe, maana neno linasema katika mstari ule wa 12 sasa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate weza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Wapendwa wa Mungu, unafikiri Yesu alikuwa hana mapambano? Au mnafikiri wale watu waliotaka kumsukuma kwenye genge siku ile akapita katikati yao hakumuona, mnafikiri walikuwa wanafanya kwa ajili ya nia zao tu kwamba hawampendi? Kwa siku moja walimpandisha kwenye punda wakaanza kumwimbia hosana hosana. Lakini alipoingia Yerusalemu tu akambadilikia kibao, kwa sababu adui yupo na mbinu zake anazotumia tunazijua. Na kwa hiyo hatubabaishi, hatutishi na wala hatuwezi katika jina la Yesu. Amen. Kwa maana mapambano yetu si juu ya damu na nyama. Lazima tukae tuerevuke, tuelewe, ili tunapoingia kwenye mapambano tunayo nafasi ya kuweza kushinda. Lakini kama huelewi vizuri, utakuwa na moyo kudunda. Mchungaji pale darasani kuna wanafunzi wengine nasikia wanachukua ufahamu wa watu, sio wa kwako. Watachezeana wao kwa wao, lakini sio wewe. Ufahamu wako umetakaswa katika jina la Yesu, damu ya Yesu. Sasa imani inapotindika ndipo unapoingia kwenye matatizo kama Petro. Petro alianza kuzama alipoanza kutazama mawimbi, upepo. Kwa hiyo usitazame upepo, usitazame vitisho vyao. Wewe focus kwa Bwana Yesu na katika imani ulionayo. Hakuna lolote linaloweza kutokea. Mtu mmoja katika washirika naozungumza nao kwenye redio sasa akanipigia simu, alikuwa na shida na akasema, sasa mchungaji, mimi yani ana mtoto wake, na sasa alikuwa hataki mtoto yule aende kwa bibi. Yani kuna vitu vyote vingine vimekaa, lakini sitaki huyu mtoto aende kwa sababu kule mimi najua yule mama, ninajua, wala sio uongo, watu wote wanajua kwamba yule mama ni mchawi. Kwa mimi nikimpeleka kule mtoto sasa, lakini ukiangalia situation yenyewe alikuwa hawezi kuepuka kumpeleka. Kamuuliza, wewe umeokoka? Ndio. Sasa kwa nini usimgeuze huyo mtoto kuwa bomu? Bora rahisi tu.
Alafu mpeleke kwa raha zako, aende kule, aende akaharibu, kwa sababu ukishamwekea mikono umempaka nguvu za Mungu. Shetani hawezi kuziondoa wala hawezi kugusa. Ni moto, mwachie aende kule, alafu utaona tuambie, hebu mpelekeni mtoto wake. Na kila kitu kita collapse, kila kitu kitazimika. Sasa kama unaamini unaweza kufanya hivyo. Kama huamini unaweza ukafikiri kwamba shetani anayo njia anaweza kufanya ambayo ni juu zaidi kuliko Mungu. Jamani, Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego waliinuliwa na Mungu kuwa viongozi katika jopo la wachawi. Watu wengine watu gani? Waganga na wengine walikuwa wanaitwa Wakaldayo. Hao ndio walikuwa kiboko ya njia, kwa sababu yani hata uchawi wao umekwenda shule. Wao wakaonekana wana hekima mara 10 zaidi kuliko wao, na wakawekwa kuwa viongozi wao, na bado wakasimama na Mungu wao akaonekana. Lazima tufike mahali tuondoke katika udhaifu wa kufikiri shetani ana uweza juu yetu. Anao uweza, lakini sio juu yetu. Lakini mpaka tuelewe mbinu za kivita. Haleluya! Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzishinda hila. Wapendwa, hila, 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 nothing, hakuna chochote kule, hakuna kitu chochote, ni hila. Sawa eh? Mnajua hila ni nini? Hila, kwa mfano, kama unapita mahali na watu sasa wameshindwa, wanajua kukamata utawapiga tu, wanakutisha yule jamaa mwoga, wanachukua madebe, wanachukua nini, halafu wanayapiga pa, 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 pa. Halafu sasa kwa sababu ni mbali porini, halafu huwaoni na uko peke yako, yani utakimbia tu, ukiwa mjanja utakimbia. Lakini kinachokukimbiza sio uweza wao, wamekufanyia hila tu, wamekutegea, wamekujanjia. Sawa sawa, wamekujanjia ili mpate kuzishinda hila za yule mwovu. Maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Sasa nisikilize vizuri, kwa sababu unaweza ukatafsiri kama vile nataka kusema kwamba kwa shetani si lolote si chochote. Sikiliza, sina maana hiyo kabisa, sina maana hiyo. Nina maana kwetu sisi si lolote si chochote, lakini kwetu sisi ambao neno hili limekuwa sehemu ya maisha yetu, hatuna hofu naye na tunajua anaposimama anatupige wapi. Kama ukiwa mzembe mzembe atakuendesha. Na kwa kweli usiwe hivyo, kwa sababu vitu vingi vinaharibiwa, vitu vingi vinaharibiwa, watoto wanaharibiwa. Mnasikia mambo yanayotokea siku hizi kwenye jamii, ni shetani ndiye anavyofanya. Amepata nafasi, amepata nafasi, maana yake kanisa limelala. Potelea mbali kama hamtaki kubali, kanisa limelala. Kwa hiyo hadithi zinazosikika ni hadithi za kulawiti, hadithi za mambo mabaya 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 peke yake. Kanisa liko wapi? Kwa sababu Mungu akishuka na nguvu zake zikiwepo, dhambi inatoweka yenyewe. Watu wanaogopa, wanashikwa na hofu ya Mungu. Kanisa tuamke, tusimame, tupige vita hii inayotuhusu. Vaeni silaha zote za Mungu. Sasa niseme tu kwamba wakati Bwana Yesu anaanza huduma yake, ukisoma katika kitabu Injili ya Mathayo ya Luka sura ya 4, ndio mwanzo mwanzo tu, Tumeanza, ngoja nisome mistari ile alafu nakwenda kumaliza. Luka sura ya 4, ndio mwanzo wa huduma. Nikisoma mstari wa 31 mpaka pale chini kidogo, anasema hivi: akashuka mpaka Kapernaum, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua unani, mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akimtoka asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, neno gani hili? Maana waamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka. Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Mapepo yanatesa sana watu. Mapepo yanaleta magonjwa. Mapepo yanaharibu biashara. Mapepo yanagombanisha watu. Mashetani hayo, mapepo, majini yote yaliyokusanya pamoja ni majeshi ya pepo wabaya. Ndio lowest ranks katika ufalme wa giza. Ndio watu wa cheo cha chini kabisa hawa, wakina mapepo, wakina mashetani, wakina majini. Sina time ya kuanza kufafanua hayo, lakini ndio watu wa chini kabisa katika maana ya ranking. Na hawa wanatofautiana katika utawala huo, katika maana ya majeshi yale. Kuna vikosi kama huku kwetu vya mizinga, kuna vikosi vya ndege, kuna vikosi vya enda kwa miguu. Sasa ndio hivyo, na wanatofautiana kwa vyeo vyao. Amina, amen. Na wanafanya kazi kwa karibu na wanadamu, kwa sababu kwanza kabisa wana limitations, wana mipaka, na wengine kama mapepo. Siku moja nilikuwa nahojiana na mtu mmoja aliyekuwa anafanya kazi sana na mambo ya nguvu za giza, na kwa hiyo akaibukia mahali pale kanisani na alikuwa amechanganyikiwa. Kwa hiyo tunazungumza, yeye ananieleza vitu vya kwao, na kisha nikaona bwana labda kaletwa na Bwana, ngoja nimsikilize sikilize. Ndio akaanza kunieleza kwa nini mapepo lazima kufanya kazi ya pagae watu. Acha majini, acha mavitu gani. Sasa lakini wana limitations, wana mipaka. Kwa watu wasio na uwezo hawana mipaka, wanaweza wakawatesa, wanaweza wakafanya chochote wanachotaka. Kuna yale mengine kama yale yenye magonjwa, yale mashetani yale linakuja linampiga mtu pepo la kifafa au sijui la nini, yaani watu wanaumwa, watu wengine wamekaa kwenye vitanda wamepooza, watu wengine wanaumwa magonjwa, unaweza kusema ni saratani, kumbe sio saratani, ni nguvu za giza. Shetani ndio baba wa mambo hayo yote au mateso kwa wanadamu. Kwa hiyo kama ukiwa unajua na unajua mamlaka ulio nayo, hivi vitu ni vitu tulivyo na uwezo navyo. Bwana Yesu anaingia Kapernaum na pepo linalipuka, linaanza kusema tunakujua wewe, umekuja kutuangamiza, kwa sababu katika ulimwengu wa roho mapepo yana uwezo wa kukujua. Kama wewe ni mwoga mwoga, yanakujua. Kama wewe ni mtu ambaye wanakupisha mbali, wanajua kabisa kwamba hapana, pale usiende karibu, ukienda karibu utashughulikiwa. Sasa wakati mwingine nasikia watu wanakemea, anasema nakuunguza, nakuunguza. Wamekariri, sio kwa sababu wanajua nini kinachotokea katika ulimwengu wa roho. Wakati wa Eliya walipomfuata, mnakumbuka hadithi yake, akawaambia kama mimi ni mtumishi wa Mungu, basi moto wa Mungu ushuke na kuangamiza. Katika ulimwengu wa roho upo moto. Amen. Lakini usifanye kama vile mtoto mdogo tu anayetishia watu nyama. Wewe nitakusemelea kwa baba, nitakusemelea kwa mjomba. Wakati hofu imekujaa, kaa tulia na Bwana. Unapokaa katika maombi, unaposhiba nguvu za Mungu, una uwezo wa kujua hata wakati gani useme nini, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuongoza. Haleluya. Na kwa hiyo tuna uwezo mkubwa. Tuna uwezo mkubwa. Mimi waganga wengi nimewahi kuwaharibia kabisa biashara kabisa, yaani mpaka mwisho kabisa unaona kabisa kwamba amekaa. Kuna mmoja alijifungia ndani mwaka mzima, Na akatoka amehamia, sijui kama amesharudi Dubai mama yule mama. Nafikiri hajarudi, aliondoka kabisa nchini. Kuna mmoja namkumbuka Tanga, alikuwa anaitwa Kondima, mama wa Kizigua. Ilikuwa ni shughuli nzito, yani uchawi unafanyika mchana mchana, na mambo ya kutisha nisiende huko, lakini watu wa Mungu wakasimama katika maombi, tukaomba mpaka siku moja wakaja panya wakala ngoma zote, naye akapata kichaa. Of course alishafariki siku nyingi. Kwa hiyo kuna mapambano katika ulimwengu wa roho, tunaita power encounter. Nguvu inataka nguvu. Haleluya! Bwana Yesu pale yule pepo alipokuwa anakuja, kama yule pepo wa yule mdada aliyekuwa mwenye roho ya utambuzi wakati wa kina Paulo, nguvu ikapata nguvu, akamwambia we mtoke huyo. Na nguvu ile sio yale maneno, ile nguvu iliyokuwa ndani, pepo yule hakuweza kukaa tena, akaondoka. Nishaona mara nyingi watu wanakuja na shida zao, na vijana wangu hapa wakali, basi dakika chache wamefunguliwa, wanaondoka na tabasamu mpya, kwa sababu upo ukandamizaji mgumu kutoka kwa majeshi haya ya pepo wabaya. Ningekuwa na muda tungezungumza sana kuhusu hao, kwa sababu wanawaingilia kwenye mambo mengi, wanaua mifugo vyenu, wanaharibu mpaka hata magari wanaharibu, kwa taarifa yako, kwa sababu gari linaweza likawa lina shida ukalikemea na likawaka ukaondoka. Na wengine wanatikisha kichwa hivyo wanaona, kwa sababu yamewahi kuwakuta, na ni Roho Mtakatifu anakusaidia kujua hapa kuna nini. Kwa hiyo vitu vingine unaweza kuona ni vidogo sana, lakini sio vidogo. Kama unataka principle ya Mchungaji Neema, kemea tu, utaona mambo njia inaachia, mambo yananyoka. Don't take anything for granted. Kuna homa ya malaria, hata yenyewe inakemewa. Lakini kuna homa nyingine ukienda hospitali unaambiwa hatuoni chochote. Zipo pia. Sasa ziwatese wa nje, zitutese na sisi? Hapana. Kwa hiyo tunaweza tukapambana. Mengine yanakaa muda mrefu pamoja na wewe. Wanaitwa wajumbe wa adui wa shetani. Kama amekupiga katika mwili anaweza kaa na wewe, lakini pambana tu, kwa sababu yupo Mungu anayeponya na uwezo huo unao, uko ndani yako. Haleluya, amen. Wakuu wa ulimwengu wa giza. Nimeanzia vyeo kutoka chini huko, alafu ndio tuende kwenye mamlaka na twende kwa wafalme wenyewe. Hawa mara nyingi zaidi, ingawa kunaweza kukawa na viumbe wa kiroho, lakini kundi hili linashikiliwa na wale ambao wamejitoa maisha yao kutumika na shetani. Kama sisi tulivyojitoa kwa Kristo tunavyotumika. Wako wanadamu wenzetu ambao breakfast wanakula kuzimu, lunch wanakula kuzimu, wanarudi huku jioni wanarudi kuzimu. Yaani sio wenzetu kabisa. Akikutizama wewe anaona kama ni mtu ambaye unaishi jana, yani hujui chochote kinachoendelea ulimwenguni, kwa sababu yeye anaelewa. Wako watu wanaoishi katika dunia hii, hata katika mji huu, ambao wanaweza kuambia mimi Musa namjua, wewe huwezi kunitisha, kwa sababu anapoingia katika vitu vyake anarudi kwenye muda mpaka miaka 2000 3000 nyuma, na anakwenda kukutana na kina Ibrahim huko na kina Musa. Ni mapepo tu, sawa sawa. Musa na Ibrahim wako mbinguni, haleluya. Ni mapepo tu, lakini wanakwenda wanafanya vitu hivyo. Yaani nazungumza vitu vya watu ambao nimezungumza nao, sizungumzi vitu vya kusoma kwenye habari fulani, sawa sawa, eh? Lakini wasikutishe. Wengine wamejitolea maisha yao na wanatumiwa na adui kwa sababu wametishiwa tu hela, wakaambiwa hela. Na mnawafahamu watu hao, wako wengi wa dini hizi za kileo ambao nao vile vile ni aina tu ya ushetani kama wale mashetani wote watoka vizazi kwa vizazi. Wasikutishe. Hawa wanaitwa wakuu wa giza. Hawa wanashikilia, wana mamlaka. Dunia tunayoishi, ingawa inaonekana inatawaliwa na serikali zilizochaguliwa za dunia hii, lakini wanaojua wanajua kuna watu wanaotawala dunia hii. Kuna watu na sio wengi wanaofanya dunia hii iende kushoto au iende kulia. Wako wakuu wanaokaa na kuendesha mambo hata katika systems zetu, kama ni katika nchi, kwa sababu shetani ndio mfalme wa dunia, sio wapendwa? Ndio mfalme wa anga.
Kwa hiyo nao hao kuna wanadamu waliojitolea ambao wao wanakula kwake na kulala kwake, na wao watakuwa pamoja naye milele katika ziwa lile la moto. Hawa wapo na lakini hawana uweza juu yetu kabisa, hawana uweza wowote. Uweza wao ni wa shetani, uweza wao sio wa Mungu, ingawa yeye wanamuita Mungu wao. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa waangalifu. Wakati mwingine mnasikia nyimbo zinaimba Mungu, mnafikiri ni Mungu mnayemwabudu nyinyi. Kama wimbo unaimba Mungu na utaji Yesu, uwe mwangalifu sana. Kabisa kabisa. Kwani shetani sana kujaga vile vile kama malaika wa nuru, wapendwa? Ndio. Anaweza akaja kabisa, ameibukia kanisani mpendwa kabisa, akawa naimba gospel vizuri, na mwisho baadaye unakuta kwamba kwa sababu amepata kundi kubwa, akasomba wengi kwenda nao katika njia isiyofaa. Wakuu wa giza hawa wapo, wanataka kukaa na kutawala. Elima alikuwa ni mmoja kama hawa, yule mchawi. Naelewa yule alikuwa ni mchawi, lakini alikuwa ni mchawi special. Alikuwa anakaa na governor, anakaa ikulu yule kabisa. Mnaweza mkakaa kama mkiwa na watawala kwa mfano bana, sasa mimi sielewi mambo ya huko ndani, lakini kama mkiwa na watawala ambao hawamfuati Mungu, wanafuata nguvu za giza kwa mfano, hawawezi wao wenyewe, lazima wawe na watu wanaowasimamia na kuwaongoza. Sasa wale ndio wanaodetermine, ndio wanaoamua nchi inakwenda wapi. Sisi tunafikiria kwamba ni bunge, sio bunge. Kama mmekaliwa na mnatawaliwa na nguvu hizo, mnahitaji neema ya Mungu na kanisa linaloona linaweza kusimama na kufunga nguvu hizo ili nchi iweze kupona, kwa sababu hakuna nchi inayotawaliwa kwa misingi ya jehanamu inayoweza kupona. Hakuna, kwa sababu shetani ni mwizi, shetani ni muuaji toka mwanzo, haji ila chinje na kuua na kuharibu, ndio kazi yake. Hajawahi kuwa na urafiki na mwanadamu, hata wale wanaomtumikia. Ndio maana wale wanaomtumikia wengi hawakai wakawa watu wazima sana. Kishafikisha miaka 40 hivi, 45, kama hajaondoka, kama ana special duty anaondoka. Haleluya, amen. Lakini ziko mamlaka. Sasa tunapozungumzia mamlaka na falme, hivi sasa ndio zile zinazotawala. Kuna maroho yanayotawala. Mnakumbuka hadithi ya Daniel? Eti ndio sura ya 10. Ngoja tuangalie pale. Biblia inasema, Daniel sura ya 10 inasema hivi, mstari wa 11, nitaanzia mstari wa 11. Akaniambia, huyo ni malaika sasa, Gabrieli amekuja kwa Daniel. Akaniambia, ee Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako kufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Ni mambo katika ulimwengu wa roho. Daniel anapiga maombi kwenye maombi ya kufunga kama haya tulioanza siku 21. Anasema malaika Gabriel alifika kwake, anamwambia, toka ulipoweka moyo wako kupotea ufahamu na kuamua kumtafuta Bwana, uliposema maneno yako siku ile ya kwanza, maneno yako yalisikiwa, na mimi nilitumwa siku ile ile ya kwanza. Wapendwa, huyu sio mlokole fulani, sio David Hussein. Huyu ni malaika Gabriel. Ametumwa alete ujumbe kwa mtu aliyekuwa amejizika anaomba.
Anaomba kwa ajili ya nchi yake, anaomba kwa ajili ya dunia, anajimimina mbele za Bwana kutaka kufahamu kwamba nini kitakachotokea. Mungu akamtumia jibu. Mfalme wa Uajemi akaona hii sasa itatuharibia kila kitu. Huyu bwana akipata majibu, dunia imebadilika, kwa sababu alimjua Daniel kwamba alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Sasa Daniel anaomba kama sisi tunavyoomba, hatuna hili wala lile. Kumbe malaika yuko hapo juu anapambana na mfalme wa Uajemi. Baada ya siku 21, unajua kilichotokea si kwamba alishinda. Baada ya siku 21 mbingu zikaona hii shughuli imekuwa nzito, ikabidi atumwe Mikaeli, mmoja wa wakuu wa mbele, wale wanaokaa karibu na Mwenyezi mwenyewe. Akashuka, yule ni malaika wa vita. Na mara nyingi sana unapoona majina haya, sio ukafikiria Gabriel aliyetumwa kwa Zakaria ndio huyo Gabriel aliyetumwa kwa yale majina yana represent, yanawakilisha kundi fulani la malaika, kama ni kundi la malaika wale maaskari au kundi la malaika. Ndio maana unaona hapa anasema akaja Mikaeli akamwacha huko na wale wafalme. Kwa hiyo maana yake inawezekana ilikuwa ni kikosi cha Mikaeli kimeshuka kinapambana na wafalme. Ilikuwa sio mapambano madogo, lakini walipofika tu kwanza wakafunga mambo, wakamwachia Gabriel akapeleka ujumbe, kwa sababu mtu wa Mungu ni mtu wa thamani sana. Mungu anastopisha mambo mengine, anatuma majeshi ili ujumbe wa maombi yako uweze kukufikia. Unaposimama katika maombi ya mapambano, unapomtafuta Bwana kwa ajili ya nchi hii, unapoomba kwa ajili ya kanisa lako, unapoomba kwa ajili ya huduma tulizo nazo, unapoomba kwa ajili ya kazi yako, unapofungua makahaba walio mitaani, unapokutana katika maombi na kuwabeba watoto wa mitaani, au unapozungumza kwa ajili ya viongozi wa nchi hii, Bwana anajali na analeta majibu. Lakini ombeni bila kukoma. Unapoingia kwenye maombi ya namna hiyo, ombeni bila kukoma. Ndio maana wakati mwingine Roho Mtakatifu huwa anaweza akakuongoza uombe na akakuambia omba, na asikuambie lini unamaliza maombi. Nakwambia tuomba, na ukakaa katika hali ya maombi na ukaendelea kuomba na ukaendelea kuomba, omba mpaka zitimie siku zile zilizoamriwa na jibu lako liweze kushuka. Wapendwa watu wa Mungu, kama tutaka kuzungumzia swala la power encounter, tunakutana nazo kila siku, na wakati mwingi sana tunashinda, lakini kwa sababu wakati mwingine hatuoni, inakuwa kama vile hatuwezi kuelewa, kupambanua. Sasa tufanyeje ili angalau tuweze na sisi kuenjoy kupambanua? Kwanza kabisa uelewe kwamba unapoanza kuomba maombi haya, vaa silaha zote za Mungu. Na ukiangalia zile silaha, kwa kweli sio silaha za mapambano kama hivi, ni mambo ya kufanyayo wewe uwe na kibali cha Mungu, kwa sababu anazungumzia boots za nini? Za Injili, si ndio? Fungiwe utayari tupatao kwa Injili. Wanazungumzia mshipi wa nini? Yaani mkanda ule, mshipi ndio mkanda. Wanazungumzia nini? Hatupo pamoja eh? Okay, chapeo hiyo mnaijua wote, chapeo wokovu. Dirii ya haki, hiyo ndio mnaipata vizuri. Dirii ni ile breastplate wanafunga ili hata risasi ikija, kama zile bulletproof wanavaga maaskari hapa, unavaa dirii. Na kwa hiyo mkononi umeshika nini? Na upanga ambao ni neno la Mungu katika maombi yote. Maana ule mkono unaoshika ule upanga wa Roho ni maombi yako. Maombi ni lazima kwa mtu anayejua, maombi ni lazima, na maombi ni kila wakati. Maombi hayana kusema kwamba tuna maombi ya siku 21. Kila wakati unazungumza na Bwana, na kila wakati unaangalia situation na unaona kuna mahali gani pa kushambulia saa hizi, unapiga vita, unafungua na mambo yanakwenda, kwa sababu adui amejipanga vizuri. Umeona strata yake, Kuna wafalme, kuna watu waliowapa mamlaka mbalimbali, kuna watu wamepewa mamlaka kwa ajili ya kushughulikia mambo ya afya tu, ndio authority walio nayo, wanashughulika nawe kwa mambo ya afya tu. Kuna wengine kwa mambo ya uchumi tu, na unakaa unazunguka hapo hapo unasema jamani, sijui nini ni, kumbe kuna vita iko hapo katikati. Fungua mambo hayo kila siku, kila wakati. Ombea watu wenzako, ombea huduma, ombea mipango kama hii tulio nayo. Tunao mpango mkakati wetu wa pili, ombea ili mambo yaweze kutokea. Na hilo anga litakapofunguka, adui watakaposhusha silaha, hao wenye mamlaka na hao wafalme watakaposhusha silaha, utashangaa mmwagiko mwingi sana wa Roho Mtakatifu. Watu watamwona Mungu akitembea na kutenda yeye mwenyewe kama Mungu. Wapendwa watu wa Mungu, ningeliweza kuzungumza zaidi kwa sababu kwa kweli maombi ni kitu kitamu na maombi ya mapambano ni kitu muhimu. Mungu atusaidie tusimame kama askari na kufanya zamu zetu ili tuone ushindi halisi ukitokea. Huna sababu ya kunyanyaswa. Huna sababu ya kunyanyaswa kwa sababu wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Kama tukijua na tukisimama, tutauona ukuu wa Bwana. Mungu wa mbinguni awabariki sana.